Tabora, karibu Toronto.
Somo nililowaletea mbele yenu ni kutengeneza batiki. Tutaanza na mahitaji. Mahitaji nitawasomea kwa usahihi zaidi. Mahitaji ya kwanza, tunatakiwa kuwa na caustic soda vijiko 3, mchanganyo wetu. Sodium hydrosulfate vijiko 3. Hii sodium hydrosulfate inatumika kuchanganya kati ya rangi pamoja na caustic soda. Pia tunatakiwa kuwa na rangi ya unga vijiko 3, lakini pia tunahitaji kuwa na maji lita 3. Kutokana na mchanganyo wetu tulionao hapa juu, tunahitaji kuwa na maji lita 3 tu, na maji hayatakiwi kuzidi wala kupungua. Yakizidi rangi haitotokea, na yakipungua rangi yako itakuwa concentrated zaidi. Namna ya kutengeneza batiki. Hatua ya kwanza, unachukua michanganyo yako, sodium caustic soda vijiko 3 unaweka kwenye beseni, unachukua sodium hydrosulfate vijiko 3 unaweka kwenye beseni, unachukua rangi yako vijiko 3 unaweka kwenye beseni. Baada ya hapo, unaweka beseni lako pembeni, unachukua maji yako lita 3 unayachemsha, yachemke kama maji ambayo tunapikia ugali, sentigredi 100. Yakishachemka, unachukua sufuria lako unamimina yale maji kwenye beseni ulilochanganya mchanganyo wako. Ukimimina, kitu ambacho unatakiwa kukiona ni mlipuko mdogo, kwa sababu hizi ni chemicals. Kwa hiyo zinapochanganyika na maji huwa zina react. Kwa hiyo unatakiwa uone mlipuko kidogo. Usipoona mlipuko usiendelee, kwa sababu lazima kutakuwa na shida kwenye mchanganyiko wako au kwenye ubora wa vifaa vyako ambavyo unavitumia. Kwa hiyo ukishachanganya na maji unakoroga kwa muda mfupi, na unakoroga kwa upande mmoja, usichanganye. Unakoroga kwa upande mmoja mpaka inapochanganyika rangi pamoja na vifaa vyako vingine. Baada ya hapo utakuwa na mkunjo wa kitambaa unachokitumia. Kitambaa chako kisipungue sana kwenye jora moja na kisizidi jora moja kutokana na mchanganyo tulionao. Kwa hiyo unachukua kitambaa chako ambacho umekikunja kutokana na mkunjo wako. Kwa hapa tutakunja mkunjo wa sambusa ndogo. Ukishachukua kitambaa chako ambacho kimefungwa kwa kamba mbili, utatumbukiza upande wa kwanza wa kamba mpaka ulipofungia kamba, na upande wa pili utakunja mpaka ulipofungia kamba. Baada ya hapo utachukua kitambaa chako utakwenda kukianika. Kikishaanika tunakuwa tumepata batiki ambayo ni try and dye. Tunashukuru sana kwa uongozi wetu wa Tabora ambao umeandaa mafunzo haya, lakini pia niko mbele yenu kuwakumbusha vijana. Vijana tuko wengi sana, tumekuwa wengi katika jamii yetu, lakini mbaya zaidi tumekuwa ni vijana ambao hatuna msaada kwenye jamii. Lakini serikali yetu inatutazama sana. Vijana tunawaomba, zinapotokea fursa kama hizi tujitokeze, kwa sababu ni fursa za kupata pesa. Unapojifunza unakuwa na ujuzi, ujuzi huwa hautoki kwenye akili ya mtu. Vitu vingine vyote vinaweza kupotea. Mtu anaweza kukupa pesa leo ukaitumia na ikaisha leo leo, hata akikupa mamilioni ya pesa, lakini anapokupa ujuzi amekupa mali ambayo unatakiwa kuitumia na kuishi nayo siku zote, itabadilisha maisha yako. Kwa hiyo vijana, hapa tuko vijana wengi, lakini uzuri pia wamejitokeza wazee. Vijana popote ulipo, wakati wowote unaposikia fursa ya namna yoyote jitokeze. Tuache kuombaomba, tuache kuingia kwenye makundi ya uvutaji bangi. Siku hizi vibaka wamekuwa ni wengi, lakini ni kwa sababu hatupendi elimu. Tujitokeze, jifunze. Usipoweza kuitumia leo utaitumia kesho. Tuisapoti pia serikali yetu. Sasa hizi tuko kwenye uchumi wa viwanda. Hapa tunajifunza, hii ni SIDO. Tunajifunza viwanda vidogo vidogo ambavyo unaweza ukatengeneza hata nyumbani. Hauhitaji kuwa na flemu, hauhitaji kuwa na watu wengi, una uwezo wa kutengeneza kwa mikono yako bila mtaji mkubwa. Mtaji ni mdogo, malighafi tunazoishi nazo kwenye majumba yetu, tunaishi nazo kwenye jamii yetu ya kila siku. Kwa hiyo vijana, popote pale mlipo, tunawaomba tuungane, tutengeneze vikundi, tutengeneze makundi ambayo yatakuwa na faida, sio makundi ya ambayo yana hasara kwenye jamii yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.